Che.
Naam, kila lugha ina uwezo wa kusema kila linalohitaji kusemwa, na hiyo pia ni hivyo hivyo kwa lugha ya Kiswahili. Hiyo ni kauli ya Profesa Iribe Mwangi aliyetamka hayo hapo jana katika hafla ya kuadhimisha Kiswahili duniani iliyofanyika hapa hapa Nairobi. Tumekuandalia hiyo pamoja na taarifa nyingine nyingi, na siko peke yangu siku ya leo, niko na Bi Wanjiru. Karibu.
Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Tumekuandalia taarifa nyingi tu kutoka sehemu mbalimbali za humu nchini na nje, bila shaka tuko ngangari. Karibu na tutakueleza mengi tu baada ya kitambulisho kifuatacho.
There is no constitutional provision for anybody to collect signatures against a sitting president.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua apuuzilia mbali maandamano ya upinzani.
For Kenyatta National Hospital will be issuing a strike notice of 2 weeks beginning next week.
Chama cha madaktari nchini chatangaza ilani ya wiki 2 ya mgomo. Polisi watumia vitoza machozi kuwatawanya wanaharakati katika kituo cha polisi cha Central. Karibu tena ndugu mtazamaji popote pale ulipo, hujambo? Hii ni Dira ya Magwiji tarehe 8 mwezi huu wa Julai, nikitumai umeshinda vyema popote pale ulipo. Siku hii ya pili ya kusherehekea siku ya Kiswahili duniani.
Bila shaka.
Kiswahili hoye, bila shaka.
Bila shaka Kiswahili kitukuzwe. Na kuna baridi kali kali huku Nairobi, Jamila, kuna blanketi, kuna ile hita. Sijui hita kwa Kiswahili ni nini, labda tunaweza uliza pia watazamaji wetu watuambie baadaye katika taarifa yetu.
Baadaye.
Haya, mtangazaji wetu wa ishara ni Ann Wangechi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ameshutumu shughuli ya viongozi wa Azimio ya ukusanyaji sahihi milioni 10 ili kushinikiza kuwepo kwa kura ya kutokuwa na imani dhidi ya serikali.
Gachagua alilaani ghasia zilizoshuhudiwa jana wakati wa maandamano ya Sabasaba, huku akitoa wito kwa Wakenya kupuuza miito ya upinzani.
Alisisitiza kuwa serikali itakabiliana vilivyo na waandamanaji wanaopanga kusababisha rabsha na kuharibu mali.
Raila Odinga was somebody's project and it failed miserably. Even those demonstrations, they have been planned and financed by the project owners. We want to ask them. They are saying that they can remove President William Ruto from office. They were unable to stop him from becoming president when they had power, the system, and the deep state. How do they intend to go about it when they are outside there in the wilderness? How can they stop him? So we want to tell the people of Kenya, there is no constitutional provision for anybody to collect signatures against a sitting president. They are just wasting their time.
Na vurumai ilishuhudiwa mapema hivi leo katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi baada ya wanaharakati kufika katika kituo hicho na kutaka watu 75 waliokamatwa kwenye maandamano ya Sabasaba hapo jana kuachiliwa huru.
Polisi walilazimika kuwatawanya wanaharakati hao kwa kutumia vitoza machozi.
Na miongoni mwa waliofurushwa ni jaji mkuu wa zamani Dr. Willy Mutunga, Abdiaziz Hashim na taarifa kamili.
Naam.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi saa 24 baada ya maandamano ya Sabasaba yaliyoandaliwa katika maeneo mbalimbali ya nchi hapo jana.
Ilikuwa mguu ni ponye kwa wanaharakati waliofika katika kituo cha polisi cha Central Nairobi wakitaka waandamanaji 75 waliokamatwa hapo jana kuachiliwa. Jaji mkuu wa zamani Daktari Willy Mutunga na naibu mkurugenzi wa tume ya kutetea haki za kibinadamu Davis Malombe wakashauriana na afisa mkuu wa polisi katika kituo hicho Moses Mutai. Juhudi zao hata hivyo hazikuzaa matunda, huku polisi wakiwaeleza kwamba waandamanaji hao watafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu.
In a police station. So,
Walitakiwa kuondoka katika kituo hicho,
tafadhali, unaeleza kama umekuja kufanya procession kwa kituo cha polisi hairuhusiwi.
na walipokaidi amri wakatawanywa na maafisa wa polisi waliowarushia vitoa machozi.
We have just come from the meeting with the DCIO, with our legal team, and he was telling us that so far they have been able to process 26 of them, and then the rest have to be processed in the course of the day because we are pushing for them to be released unconditionally.
Wakili Vincent Lempaso Yanka akaeleza kwamba baadhi ya waandamanaji hao wana majeraha kutokana na vichapo vya polisi.
Tutaendelea kuwashinikiza zaidi mpaka watolewe. Wakiwalete mahakamani Jumatatu, tutakabiliana na wao.
Kufuatia vurugu hizo, tume ya kutetea haki za binadamu nchini sasa inataka uchunguzi kufanywa kuhusu dhulma za polisi wakati wa maandamano hayo.
KNCHR demands a thorough investigation into all reported incidents of police brutality during yesterday's Sabasaba demonstrations.
Washukiwa hao 75 sasa wanapaniwa kufikishwa mahakamani hapo Jumatatu, huku kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga akiwataka wafuasi wake kujitokeza siku ya Jumatano kwa kile anachodai ni ukombozi wa nchi. Abdiaziz Hashim, Dira ya Magwiji.
Naam. Kwingineko, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amekashifu maandamano ya kila wiki yaliyoitishwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Akizungumza katika kijiji cha Iguyo, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, Mudavadi amesema upinzani wafaa kukubali kwamba kipindi cha uchaguzi kilimalizika na sasa ni wakati wa kufanya kazi.
Sasa wewe mkubwa wako alipeana ushukani, akapeana fimbo, akapeana sword, akapeana katiba, akasema huyu ndio mshindi. Sasa yani Uhuru alikuwa na shida gani? Na yeye ni rais ambaye amestaafu. Yeye kutambua kwamba anapeana mamlaka kwa yule alishinda, si hiyo sasa ni jawabu kubwa kwa watu wa Azimio kwamba msipoteze wakati, kwa sababu mkubwa wenu alitambua kwamba mshindi ni William Samoei Ruto.
Mtaende kuambia ndugu yetu hapa Oparanya akuje watembee na PCS hapa. Mtaambie ndugu yetu Wamalwa kule akuje atembee na mkubwa wetu hapa, wajenge Western Region ndio tupate maendeleo. Na lakini hawa wakitaka kuvuruta huku wanapeleka huku, serikali budget ya kwanza wameenda wamepinga, hata budget haijafanywa na wana.
Naam. Mbali na hayo, muungano wa madaktari humu nchini KMPDU umetoa ilani ya wiki mbili ya mgomo katika hospitali kuu ya Kenyatta kuanzia wiki ijayo.
Muungano huo umeishutumu hospitali hiyo kwa kuwabagua baadhi ya wahudumu wa afya kwa kuwalipa mshahara nusu.
Muungano huo umelalamikia kudorora kwa huduma za afya katika kaunti mbalimbali nchini zikiwemo Busia, Kakamega, Machakos, Kiambu, Garissa na kuko Nakuru.
Za afya katika kaunti mbalimbali zinatarajiwa kukwama katika wiki kadhaa zijazo iwapo ilani iliyotolewa na muungano wa madaktari nchini KMPDU itazingatiwa. Hospitali kuu ya Kenyatta ndiyo ya kwanza kupokea pigo baada ya muungano huo kudai baadhi ya wafanyikazi wanabaguliwa.
We have noted with a clear concern there's this declining state of healthcare in the counties. We are seeing Kenyatta National Hospital discriminating against doctors and against healthcare workers, where some they're paying half the salaries that are being paid to the rest. And therefore, Kenyatta National Hospital We'll be issuing a strike notice of 2 weeks beginning next week.
Kuanzia wiki ijayo, madaktari katika kaunti za Busia na Kakamega wanatarajiwa kuanza mgomo baridi kwa kile KMPDU inasema ni kutojali maslahi ya wahudumu wa afya.
Our branch leaders in that particular county will have a sit down with that county to resolve the current issues, including shortages and lack of promotions that have been seen despite talks with that particular county.
Kwa upande mwingine, muungano huo umetoa ilani ya siku 7 katika kaunti ya Machakos.
The county government of Machakos has failed to honor agreements with the healthcare workers in that particular county. We also have Kiambu County that had promised to implement the CBA, but so far none has been done. So the doctors in Kiambu County are also contemplating to issue a notice for strike after consulting with their members there.
Kaunti ya Garissa imeshutumiwa kwa kuzuia mishahara ya wahudumu wa afya kinyume cha sheria zilizopo za wafanyikazi. Kaunti ya Nakuru nayo haijasazwa kufuatia madai ya kuwasimamisha kazi madaktari 500.
We are seeing healthcare workers who are providing services diligently, like in Nakuru County, being dismissed unceremoniously. We have seen those counties like Nakuru who have signed contracts that are not befitting the healthcare workers, are not befitting doctors after signing CBA.
KMPDU pia inataka nyongeza ya mishahara ya madaktari kutokana na gharama ya juu ya maisha.
The last time the doctors had a change in their salary was in 2016. Madaktari wanateseka, hawana uwezo wa kuafford bill zao.
Muungano wa KMPDU unatoa wito kwa hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF kuweka mikakati kuhakikisha uwajibikaji kabla ya marekebisho ya matozo ya kila mwezi kufikia asilimia 2.75 kwa mishahara jumla. Nancy Okware, Dira ya Magwiji.
Bila shaka mgomo wa wahudumu unatokota pale. Tuombee yote yawe sawa. Naam.
Ulikuwa wasemaje?
Nataka kumnukuu yule gavana wa Mombasa. Amesema utu, mila na tamaduni iwe ndio kielelezo cha kuadhimisha lugha ya Kiswahili kila mwaka. Na anasema angependa yeye sana sana badala ya kusherehekea kwa siku tatu, maanake wameanza jana Ijumaa, leo Jumamosi na kesho Jumapili, iwe kwa siku 7.
Inaisha kesho Jumapili.
Ndio wakazi wa kaunti nyingine wao wanakuja Mombasa pia wanaelewa, unapata kukifahamu na pia kuelewa mambo ya utamaduni za watu wa pwani, kwa sababu Kiswahili si lugha ya Waislamu, si lugha ya Mijikenda, Kiswahili ni lugha yetu sote.
Bila shaka. Mpaka wa China pia wanazungumza ile lugha ya Kiswahili.
Naam, mpenzi mtazamaji, zimekatika dakika 10 baada ya saa 1 saa za Afrika za Mashariki, na sisi hapa tunapumua kidogo tu na kusihi usiende mbali.
The victims of GBV are commonly women and girls, but it is undeniable that men and boys are also targeted.
Men and boys are socialized that you should not cry, you should not report, you should not express emotion, you should not feel emotion, and things like that.
Around 2016, she changed towards me, and I started going through some emotional discomfort, some tension was growing.
A child starts becoming very violent or starts running away from school.
What she thought was the last act is what actually saved me.
Kiswahili kitukuzwe.
Ubunifu wa kukariri na kughani mashairi.
Enyi wema wanafunzi, nawapa jema shauri, kukimbilia mapenzi shuleni ni hatari.
Mgonjwa hupata tiba, mdaku hupata nini?
Hiyo hawa wanafunzi ni madijitali.
Dr. Mackenzie anatuhumia wafuasi wake kufunga kwa muda mrefu kiasi cha wao kukonda na kung'onda kimbaumbao mwiko wa pilau.
Ni mnoma, siku moja nitakuhelp hata mimi.
Tunapata maudhui ya utu kwa kuwa Umu anamsaidia Hazina.
Ni vyema pia tunapochambua vile vitabu ukapata mifano zaidi ya moja.
Matarajio yetu ya kufaidika kutokana na hazina hii yanaenda tenge na kusababisha hali ya uchumi kupanda.
Kiswahili kitukuzwe.
They are deadly, venomous predators that strike their prey with precision. The sight of these reptiles triggers a natural instinct to flee or strike.
This is how you can tame a snake.
But for Raphael Edapal, the sight of snakes evokes a different emotion.
This is a juvenile python.
Join Sheila Kayaro Yogo this Sunday and Monday, the 9th and 10th of July at 9 p.m. for My Day with the Snake Man, only on KBC Channel 1.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama Dira ya Magwiji na Pacha Jamila na Wanjiru.
Bila shaka Kenya na Congo Brazzaville zimetia saini mkataba unaolenga kuimarisha biashara baina ya mataifa haya mawili.
Rais William Ruto alisema ushirikiano baina ya Kenya na Congo Brazzaville utatoa fursa mwafaka ya kukuza uhusiano katika masuala na kuweka msingi na umoja thabiti.
Wakati wa kongamano la kibiashara huko Brazzaville lililowaleta pamoja wawekezaji wa Kenya na Congo, Rais William Ruto alitoa wito kwa wajasiriamali kutumia fursa ya uhusiano mwema baina ya Kenya na Congo Brazzaville kujikuza kibiashara, hali ambayo itachangia ukuaji kiuchumi kwa watu wa mataifa yote mawili.
Very happy this morning
Alors je suis très heureux ce matin
that we are having a meeting
que nous sommes en train de tenir une réunion
of a very important sector
d'un secteur très important
and great partners
et des bons partenaires Du gouvernement.
of governments. The economy is driven by policy,
L'économie est conduite par les politiques,
but the real players are the private sector.
mais
Akiwa mjini Brazzaville, Rais Ruto na mwenzake walifanya mkutano kujadili masuala ya nchi hizi mbili uliopelekea mikataba kadhaa ya maelewano kutiwa sahihi.
We will be discussing matters to do with the empowerment of young people through training and education. We want to align the training of our young people to the needs of industry.
Ruto alisema Kenya na Congo zimeafikiana kupiga marufuku vikwazo vinavyohusiana na visa ili kurahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa. Ruto pia alisema hatua hiyo itakuza uhusiano na mwingiliano baina ya nchi hizi mbili na vile vile kustawisha biashara, akiongeza kuwa Kenya inafanya kila juhudi kufufua safari za ndege za moja kwa moja kutoka Nairobi hadi Brazzaville. Mikataba hiyo 18 iliyotiwa sahihi ni pamoja na ushirikiano katika biashara na uwekezaji, kawi, teknolojia, uchukuzi, usalama, elimu, utalii, utamaduni, kilimo na uchumi wa baharini. Khalid Abdullahi, Dira ya Magwiji.
Na Jamila, unajua wale wa Kongo pia huzungumza Kiswahili yeah.
Sana, banapenda sana kuzungumza kwa Kiswahili. Na kutoka Kongo hadi Uchina, ambapo serikali ya Uchina imesema itaimarisha miradi ya pamoja kati yake na serikali ya Kenya kwa manufaa ya mataifa haya mawili.
Uchina imesema itatilia mkazo sekta ya elimu kuhakikisha mataifa haya mawili yananufaika na miradi hiyo.
Pauline Nasimiyu anayo taarifa zaidi.
Ziara ya wanafunzi zaidi ya 50 katika baadhi ya miradi ya Kichina nchini ikiwa ni pamoja na kituo cha biashara cha Global jijini Nairobi na shirika la reli ya kisasa SGR. Ubalozi huo umejitolea kuhakikisha Wakenya wanapata elimu kuhusu lugha ya Kichina na tamaduni ya taifa hilo katika nyanja tofauti za elimu. Kwa mujibu wa wanafunzi walionufaika, uhusiano kati ya Kenya na Uchina umechangia sana katika kukuza taaluma zao.
Scholarship is not something easy to get. And if you want to go study and then pay for yourself, then the school fees is quite expensive. Some of us may not be able to cater for that. But now the Chinese government has come and then they are sponsoring us, so we are grateful for that sponsorship.
We as a Kenyans, we will acquire more skills that will help us to progress in future as they have done A bit for us.
Waliongeza kwamba ziara hiyo imewasaidia kuelewa zaidi uhusiano kati ya Kenya na Uchina.
Just to have our local, Kenyans seeing some of these projects and even acclimatizing, to some of the Chinese culture, because in fact we went for lunch in a Chinese restaurant. Some of them were able to at least use what we call kuaizi, chopsticks. This is going to be good so that when they go to China, then they not have that culture shock. At least they are somehow prepared for that adventure in China.
A lot of the technology that we need to borrow from there, the dispatch here is very fantastic. So that technology also need to exploit it in the dispatch area too.
Pauline Nasimiyu, Dira ya Magwiji.
Kwingineko, familia moja eneo la Suna Magharibi, kaunti ya Migori inasaka haki kufuatia kifo cha mwana wao wa umri wa miaka 17 wakati wa maandamano ya Sabasaba hapo jana.
Familia hiyo inadai Reagan Otieno alipigwa risasi na polisi wakati wa maandamano hayo mjini Migori.
Caroline Otieno ni mama mwenye msongo wa mawazo. Akiwa nyumbani kwake Nyasare, Suna Magharibi, kaunti ya Migori, bado amechanganyikiwa kuhusu kifo cha mwanawe Reagan Otieno kilichojiri wakati wa maandamano ya Sabasaba mjini Migori. Anadai mwanawe mwenye umri wa miaka 17 alipigwa risasi na maafisa wa polisi wakati wa maandamano.
Amepoteza future yake. Nimepoteza kijana wangu mpole. Pigana na maneno. Alikuwa mgonjwa. Nilikuwa nasubiri au maandamano ishe ndio nimpeleke hospitali. Alianguka na pikipiki.
Otieno anasema alipokea habari kuhusu kifo cha mwanawe kutoka kwa vijana wa rika lake. Anaeleza kwamba alienda moja kwa moja hadi hospitali maalum ya Migori ambako mwanawe alikuwa amepelekwa kupokea matibabu, ila akapata habari za kuhuzunisha kuhusiana na kifo chake. Hata hivyo, Caroline anasema alizuiwa kuona mwili wa mwanawe na waandamanaji wenye hasira.
Alikuwa anafaa join Kisii University mwezi wa 9, na kwa bahati mbaya ameaga.
Huyu mtoto amekuwa akifundisha wakazi ya yani vijana au watoto wadogo, alikuwa anawafundisha njia ya kumjua Yesu. Amepitia mengi kwenye hiyo idara aliyochukua na aliyochukuliwa na kanisa. Amekuwa kiongozi wao, mwalimu wao, yani mpendwa sana kwa watoto wadogo.
Hata hivyo, alifanikiwa kuupata mwili wa mwanawe katika kafani ya kibinafsi iliyoko kaunti hiyo. Otieno akiwa na mseto wa hisia nyingi wakati akieleza yaliyomfika mwanawe, alisema Reagan alitarajiwa kujiunga na chuo mwezi Septemba mwaka huu. Sasa anataka waliomuua mwanawe wachukuliwe hatua za kisheria.
Konyo Gikonyo, we are going for an official meeting. Sio kwenda tunaenda kucheza golf hapa.
Umerada nimevaa designer shorts. Na mimi ni dere. Sasa imagine dere amevaa designer shorts.
Raia gamene, you can spell it the way you want. You can call it OZ mosquito, WX mosquito, XYZ mosquito, umbu ni umbu.
When they are types of mosquitoes, you guys.
I only know two. The silent ones and the ones that marinate you with their song before landing on you.
Your Honor, she can take the house up country. I will take the one in town.
Ujambo mtazamaji na karibu kwenye habari za spoti. Mimi naitwa Timothy Kipnusu.
Nang'onanga na taarifa kwamba mwanariadha anayeshikilia rekodi ya bara Afrika ya mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala, bingwa wa dunia wa mbio za mita 1500 Faith Kipyegon na Beatrice Chepkoech ni miongoni mwa wanariadha mahiri waliotajwa na shirikisho la riadha humo nchini AK kabla ya kuandaliwa kwa mashindano ya dunia mjini Budapest, Hungary mwezi ujao. Wanariadha 57, 32 wa kiume na 25 wa kike watashiriki mashindano hayo huku wakiwa chini ya ukufunzi wa kocha mzoefu Julius Kirwa.
Wanariadha 57, wanaume 32 na wanawake 25 watawakilisha Kenya kwenye mashindano hayo ya dunia mjini Budapest, Hungary. Ferdinand Omanyala ambaye pia ni bingwa wa michezo ya Jumuiya ya Madola atajibwaga uwanjani nchini Hungary huku akiwania nishani yake ya kwanza ya mashindano ya dunia.
We're just going to do what we've been doing before. We've been in the Diamond League series, been competing with people I'm going to compete with in Budapest, and I've already seen some are out. So for me, we're going for nothing but gold.
Jacob Kiprop pia alifuzu baada ya kumaliza wa kwanza katika fainali ya mita 5000 kwa wanaume mbele ya Daniel Simiyu na Cornelius Kemboi walioridhika na nafasi za pili na tatu mtawalia.
Nimelearn a lot, nimejifunza mengi kwa Oregon last year, mwaka uliopita, na kuna vitu nakuja kufanya correction ili tu nilete hiyo gold.
Bingwa wa dunia wa mbio za mita 1500 Faith Kipyegon atatetea taji yake ya dunia huku pia akishiriki mbio za mita 5000. Timothy Cheruiyot alishinda fainali ya wanaume ya mita 1500 huku Nel Chipchirchir pia akijikatia tiketi baada ya kushinda fainali ya mbio za mita 1500 kwa wanawake. Kikosi hicho cha Kenya kitakuwa chini ya ukufunzi wa kocha mzoefu Julius Kirwa. Kingori Mwangi, Dira ya Magwiji.
Tuagane na riadha, tutupie jicho kabumbu kwamba Shaban FC yenye makao yake mjini Kisii ndio mabingwa wa kombe la NSL baada ya kushinda Kisumu All Stars mabao 2-0 kwenye mechi yao ya mwisho ya msimu iliyochezwa katika uwanja wa Gusii. Kwenye mechi nyingine, Murang'a Seal ilitoka sare ya mabao 2-2 na Gusii FC katika uwanja wa Wendo Green. Tazama.
Ni alama mbili pekee zilizotenganisha Shabana FC na Murang'a Seal kabla ya mechi za mwisho za ligi ya NSL. Shabana ambayo tayari ilikuwa imefuzu kushiriki ligi kuu ya FKF ilihitaji ushindi wa aina yoyote ili kunyakua taji hiyo. Nehemia Onchiri alipatika kimiani mabao yote mawili ya Shabana katika kipindi cha pili. Kikosi hicho cha kocha Sami Okoth kilimaliza msimu kwa alama 73 baada ya kushinda mechi 23, kutoka sare mara 4 na kushindwa mara 5. Kwenye mechi nyingine, Murang'a Seal ilitoka sare ya mabao 2-2 na Gusii FC katika uwanja wa Wendo Green, huku Migori Youth ikipata alama za bwerere baada ya MCFFC kutofika kwa uwanja wa Migori Green.
Obviously lazima nipe point 3 juu hawajakuja. Mimi nimekaa kwa ground. Kila kitu imekuwa, mareferee wamekuwa, check up imefanyika. So kama game iko on, obvious point 3 nitapewa point 3 juu hawajakuja.
Hii ndio ile mwaka tulikuwa tunategea kuingia KPL. Hope mafans wetu wa Migori watakuwa na hiyo opportunity sasa ya kuona Gor Mahia hapa, kuona FC hapa, Tusker, wote watakuja kuziona hapa.
Kwingineko, makala ya 20 ya mbio za marathoni za Nairobi za Standard Chartered yataandaliwa Oktoba 29 katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi. Tangazo hilo lilitolewa leo wakati wa uzinduzi rasmi wa mbio hizo jijini Nairobi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mbio za marathoni za Nairobi za Standard Chartered, kinara wa shirikisho la riadha humo nchini Jack Tuwei alisema kuwa yuko tayari kushirikiana na waandalizi wa mbio hizo ili kuhakikisha ukuzaji wa vipaji vya wanariadha wa Kenya wanaochipuka kwenye kaunti tofauti.
We are looking at some of the improvements that we need to put in place so that the athletes and everybody else can enjoy the marathon. You see, if you don't enjoy what you're doing, then you may not produce the best results.
Waandalizi wa mbio hizo wamesema kuwa usajili ungali unaendelea huku wakinuia kusajili wanariadha 25,000 mwaka huu.
And now when you talk about future makers, how do we help people earn, learn, and grow? Focusing on the youth and especially women as well. That's where we are channeling the funds. That is very something that we really want to continue making a difference to people's lives.
Aidha, watu walio na ulemavu wametakiwa kujiandikisha ili kushiriki kwenye mbio hizo.
This event is of a very high international standard and helps build the profile of our city around the world, and also it helps us drive lifestyle changes around being healthy, being able to recognize the need for managing climate change.
Wakati huo huo, kitengo kipya cha mbio za maafisa wakuu kimejumuishwa. Mbio za mwaka huu zitashirikisha kilomita 42, kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5 na pia mbio za familia. Sela Onyango, Dira ya Magwiji.
Tuchanganye guu mtazamaji hadi ugaibuni. Timu ya taifa ya wanaume ya mpira wa vikapu Kenya Morans iliandikisha ushindi wa alama 62-52 dhidi ya Cote d'Ivoire, huku makala ya mwaka huu ya mashindano ya FIBA Afrocon yakianza mjini Luanda, Angola. Kikosi hicho cha kocha Cliff Owuor kitachuana na Gabon kesho kwenye mechi yake ya pili.
Wakiongozwa na Bushwa Mukota, Eugene Adera, Derrick Ogechi na Fidel Okoth, Kenya Morans ilishinda robo ya kwanza alama 15-10. Kikosi hicho cha kocha Cliff Owuor kilinyakua robo ya pili alama 19-17, huku mechi ikienda mapumzikoni, Kenya ikiongoza alama 34-27. Cote d'Ivoire ikiongozwa na Siren Dieng, Mausa Kone, Lokou Oka ilijitahidi na kulazimisha sare alama 15-15 kwenye robo ya tatu. Aidha, Kenya Morans ilishinda robo ya nne na kuandikisha ushindi wa alama 62-52. Kenya inapigiwa upato kunyakua ubingwa wa mashindano hayo baada ya kushinda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye fainali ya makala ya mwisho mwaka 2019. Morans imeorodheshwa kundini A pamoja na Gabon na Cote d'Ivoire.
Mtazamaji, refa amepuliza kipenga kwamba dakika 90 za michezo zimetamatika, nami sina budi ila kusalimu amri na piga pasi safi kwa wenzangu walionipisha, lakini kukumbusha tu kwamba mechi babu kubwa ambayo itakuwa inagaragazwa katika uwanja wa Prince Moulay Abdellah, ambapo bila shaka watetezi mabingwa Misri watakuwa wanapimana nguvu na Morocco kwenye kombe la AFCON kwa vijana wasiozidi umri wa miaka 23. Usikose kutizama. Kazi kwa Mangalacha.
Na bila shaka huyo ni Kipnusu mwenyewe anawakilisha uwanja wa spoti.
Naam. Amesema tuchanganye guu, yani twende
Mpaka wapi kule AFCON?
katika nchi tofauti.
Bas.
Sasa hiyo nchi ambayo inacheza usiku wa leo haiko, si moja ya nchi ambazo wanazungumza Kiswahili. Kiswahili zinazungumzwa katika nchi 14 katika bara la Afrika, nayo ni Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Demokrasia ya Kongo, South Africa, Somalia, Mozambique, Malawi, Zambia, Comoros, Oman na hata Yemen.
Kwani
Naam, naam.
Nyingi hizo, nyingi hizo. Sijua kama Comoros na Oman pia ziko katika hiyo hesabu.
Ziko ndani, ziko ndani.
Jamila, tulivyokuwa tukianza hii taarifa yetu nilikuuliza kama unaelewa maana ya electric heater ama heater. Maana hapa Nairobi kuna baridi nyingi, sasa kuna blanketi tunatumia pia zile electric heater.
Pia Mombasa tutatumia blanketi siku hizi.
Si sana, si sana. Sasa nilikuwa nakuuliza uniambie kwa Kiswahili heater nini?
Hita, hita, hita. Hita, hita. Sijui kama ni kipasha moto ama kipaza moto ama sijui itakuwa hivyo, ama hiyo ni direct translation.
Aya, naitwa kipasha moto.
Kipasha moto.
Naam.
Wow, wazi wazi.
Haya.
Naam, tunasema asante sana kwa wote waliochangia katika taarifa za usiku wa leo. Muda umetupa kisogo, kwa hiyo hatutaweza kusoma jumbe zenu pale katika Twitter na Facebook, lakini kwa niaba ya wenzetu wote hapa studio tunasema asante sana.
Asante sana.
Mwenzetu wa ishara amekuwa Bi Ann Wangechi. Jina langu ni Jamila Mbugua. Lala salama.
Nami naitwa Wanjiru Mbugua, tukutane katika Bridge over Congo baadaye usiku wa leo saa 4:30. Utamwona mwenzetu Eliza tayari anajitayarisha kukuletea muziki wa rumba.
Naam.
Lala salama.
Masalam.